Ikiwa leo ni Jumamosi nzuri kabisa, Jumamosi ya kwanza tangu kutimu kwa mwezi wa tano, nipende tu kukukaribisha katika kipindi hiki bomba kabisa, kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho kuja kwako hewani kila siku ya Jumamosi kuanzia 3 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za asubuhi. Na kwa siku ya leo kuongezea kipindi hiki utakuwa nami mtangazaji wako niite Morris Paul, mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Sayari ya Watoto. Na kusihi tu usitoke hata hatua moja kando ya redio yako. Na ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2016, timu nzima Sayari ya Watoto tumeweza kuandalia vipengele mbalimbali, tukiwa tuna imani kwamba utaweza kuelimika, kuburudika na vile vile kuhabarika. Ambapo kwa siku yetu ni kipengele cha matukio pamoja na kipengele cha majadiliano, huku kipindi chetu kikiwa ni kipindi maalum kabisa kutokana na mrejesho wa ziara ya wanaramani watoto katika safari yao ya bungeni Dodoma. Kimoja kwa moja tunaanza na kipengele kizima cha matukio ya watoto.
Matukio ya watoto wiki hii.
Kitaifa, kimataifa.
Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Metro FM katika dakika chache hizi za matukio ya watoto wiki hii. Kwa kuongozea kipengele hiki utakuwa nami wako Monica Kanuti kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho tutamalizia na mwanaspoti wetu Ibrahim Rashidi kwa habari za michezo na burudani. Tunaanza na matukio ya watoto kitaifa. Wanamazingira wa watoto kutoka jijini Mwanza wameweza kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuzungumza na waheshimiwa wabunge pamoja na mawaziri, ambapo wana mazingira hao watoto ni Gertrude Clement, Halima Hamisi, Joel Festo, Ibrahim Rashidi, Monica Kanuti pamoja naye Happiness Sauli. Ambapo wana mazingira hawa wameweza kuzungumza na wabunge mbalimbali akiwemo Profesa J na Mheshimiwa Sugu, ambapo pia waliweza kupata fursa ya kuzungumza na waziri wa wizara husika Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kupata fursa ya kuhudhuria kwenye mkutano wa kwanza wa wajumbe wa ajenda ya watoto na kikundi cha waheshimiwa wabunge vinara na wa usalama, chakula na lishe na haki za watoto. Sawa, matukio ya watoto kimataifa. Mwanamke raia wa Afrika Kusini aliyejaribu kumuuza mtoto wake kupitia mtandao amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kimeahirishwa. Mwanamke huyo wa umri wa miaka 20 alijaribu kuuza mtoto huyo wa umri wa miezi 19 kupitia soko la mtandaoni la Gumtree. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Ibrahim Rashidi kwa habari za michezo na burudani.
Timu ya wavulana na wasichana ya shule ya sekondari Tilvala zimetoa ubingwa mashindano ya UMISITA katika wilaya ya Temeke baada ya kuzifunga Buza na Jitegemee katika mchezo wa fainali uliochezwa juzi. Katika fainali hiyo, timu za soka wasichana ya Tilove ilifanikiwa kuifunga mabao 9-0 katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Jitegemee. Wafungaji wa Tilove walikuwa ni Newael Halfani alifunga mabao 4 dakika ya 5, ya 6 na 10 na dakika ya 47 na Fatuma Salum dakika ya 14 na 16. Hao ndio waliofunga mabao katika mchezo huu. Katika habari hizo za michezo na burudani ulikuwa nami mtoto mtangazaji Ibrahim Rashid pamoja naye Monica Kanuti. Shukrani sana. Endelea kusikiza Sayari ya Watoto ya Metro FM.
Lakini nakumbusha tu kuwa unao fursa nzuri kabisa ya kuweza kuchangia nasi matukio haya kupitia nambari 0659 1070. Kuna message imenifikia, huyu anasema naitwa Zedi Maisha akiwa pande za Simiyu Bariadi. Ujumbe, kipindi kiko safi, tuko pamoja sana. Mpenzi msikilizaji wa Metro FM, kufikia hapo ndio nimefikia tamati mwa kipengele kizima, kipengele cha matukio ya watoto wiki hii. Tupate burudani safi ya muziki, tukirejea ni kipengele cha majadiliano.
Mada mezani.
Watoto tunadadavua.
From A to Z.
Ni katika kipengele cha majadiliano ya watoto.
Ndani ya Sayari ya Watoto.
Kama ndo kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Sayari ya Watoto, na hivi sasa tupo katika kipengele cha majadiliano. Kama nilivyokujuza awali, mada yetu kwa siku ya leo inasema mrejesho wa ziara ya wanaramani watoto bungeni Dodoma. Baada ya kuwa tumepata kuburudika burudani hiyo safi ya muziki, nirejee kwa watoto wenzangu hapa.
Kwa kweli bungeni niliweza kujifunza vitu vingi na kutambua kwamba bunge letu la Tanzania ni nini, ambavyo viongozi wetu wanaenda kufanya nini kule na kuwakilisha majimbo yao.
Naye pia mpenzi msikilizaji wetu, tunaomba maoni yako kupitia nambari 0659 10 00 70. Tayari kuna message imenifikia, huyu anasema naitwa Zedi Maisha akiwa pande za Simiyu Bariadi. Ujumbe, kipindi kiko safi, tuko pamoja sana. Asante Zedi Maisha. Huyu anasema nampongeza sana dada Gertrude Clement kwa kuitangaza nchi yetu kimataifa, kwani hata katibu mkuu Ban Ki-moon amemkubali. Asante sana. Umesema unaitwa Franki, asante. Na nikirejea kwake dada Pia Mwene. Dada Pia Mwene naye pia tunaomba tuambie kwamba una ushauri gani kwa wabunge hao pamoja na wasikilizaji wanaosikiliza hivi sasa.
Mimi napenda sana kuwashauri Watanzania wenzangu. Kwanza nalizungumzia swala hilo vizuri kabisa, kwani mabadiliko ya tabia nchi athari zake ni nyingi na zinaleta athari sana kwa wananchi.
Kufikia hapo ndio nimehitimisha kipengele kizima cha majadiliano, ambapo kwa siku ya leo nilikuwa na wanaramani watoto hapa ambao wameweza kutuambia kwamba katika safari yao ya Dodoma bungeni mafanikio yapi ambayo wameyapata na wamejifunza nini na safari yao ilikuwa ina malengo gani. Mpenzi msikilizaji wetu wa Metro FM, kufikia hapo ndio tumefikia tamati mwa kipindi hiki bomba kabisa, kipindi cha Sayari ya Watoto. Lakini kabla tujaondoka hewani, ninaye mgeni hapa ambaye ameweza kutembea kwa siku ya leo katika studio zetu za Metro FM, ambaye atakwenda kutujuza yeye kwa sasa hivi anajisikia aje kutokana na kipindi hiki. Naomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lilian Frank,
Lilian, unasoma la ngapi na una miaka mingapi?
nasoma darasa la tano na miaka 10.
Asante sana. Tunaomba tuambie umejisikiaje kwa siku ya leo katika kutembelea kipindi hiki cha kutembelea studio za Metro FM na kukuta watoto wenzako tunafanya kipindi.
Nisikia nafuu sana kwa kufika hapa.
Umejisikia vizuri sana. Asante sana. Hiyo ni Lilian anakuambia kwamba amejisikia vizuri sana. Kama nilivyokujuza hapo awali kuwa kufikia hapa ndo nimefikia mwisho mwa kipindi hiki cha Sayari ya Watoto. Shukrani zangu za dhati ziwafikie UNICEF kwa kuweza kutuwezesha sisi watoto kufika hapa ndani ya studio, bila kusahau MYCN kwa kuweza kutuandaa vyema sisi watoto, na bila kusahau uongozi mzima wa Metro FM kwa kuweza kutupa muda wa lisali moja kuja hapa kujibwagabwaga ndani ya studio. Vile vile bila kusahau wewe mpenzi msikilizaji wa Metro FM uliotenga muda wa lisali moja kuweza kutegea sikio kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Na kusihi tu usikose kuungana nasi wiki ijayo. Kumbuka tu ulikuwa na Memories Paul. Tutakutana wiki ijayo panapo majaliwa. Hai, kwa majina naitwa Morris Paul, nilikuwa mtangazaji wa kipindi hiki cha leo cha tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2016, ambapo kwa siku hii mada yetu ilikuwa inazungumzia kuhusiana na mrejesho wa ziara ya wanahabari watoto huko bungeni Dodoma, ambapo tumeweza kuwa na wanaramani wenyewe ndani ya studio, wameweza kueleza nini mafanikio wanayopata huko na nini ilikuwa malengo ya safari yao. Na imani tu mpenzi msikilizaji wa Metro FM ameweza kuelewa vizuri kabisa kipindi hiki cha leo, kwani kilikuwa kinavutia.